A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Hii ni dua ambayo kwamba wanatakiwa Waislamu waiombe katika maisha yao. Na katika lugha ya Kiarabu tukiangalia neno moja likija katika sehemu moja, halafu lile neno likajikariri mara mbili, halafu likawa lile neno halina alif na lamu, basi kila neno linabeba maana yake. Katika hii aya tunakuta neno moja limejikariri mara mbili kwamba Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Halafu hili neno halikuja na alif na lamu, kwamba halikuwa alhasana. Maanake ni nini? Kwamba Rabbana atina fid dunya hasana, kwamba katika dunia kuna mema yake ambayo kwamba yanapatikana. Halafu wa fil akhirati hasana, na vile vile katika akhera kuna mema yake ambayo kwamba yanapatikana. Kwa hiyo tutakaposema kwamba Rabbana atina fid dunya hasana, maanake duniani Allah atupe mema. Na mema yenyewe ni kama yapi? Riziki iliyo nzuri, watoto wema, maisha yenye wepesi na kila kheri ambayo kwamba inapatikana duniani. Na akhera, wema wa akhera ni upi? Kwamba wema wa akhera tunakuta kwamba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfanyia wepesi mja wake, kumwingiza peponi. Tujitahidini kuikariri hii dua, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatufanyia wepesi katika maisha yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.